Wakati mzuri, wakati safi, wakati janja, wakati pendwa, wakati ambao unafurahiwa na kila mtu. Ni siku nzuri sana. Leo nipo na mchungaji. Usiseme mchungaji kwamba anachunga familia yake, yani watoto, mke. No, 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 no. Ni mchungaji kwa masuala ya imani. Hatua yangu, hatua yako imetufanya tuweze kukutana naye. Unataka kujua ni nani? Usitoke mbali, niko naye hapa. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Watu watamani kujua kwamba wewe ni nani.
Sawa. Kwa majina naitwa Pastor King, na nimeokoka hata saa hii naongea na wewe bado nimeokoka.
Pastor, bado umebaki kwenye wokovu huo.
Nampenda Yesu. Hata sasa hivi bado nampenda Yesu.
Hem, subiri kwanza. Tunavyosema nimeokoka, hasa nini kinakuwa kinalengwa au kinakusudiwa?
Ni kwamba niko nimeyaacha yale. Niko na yale ambayo Yesu ameyataka niyafate. Nimeokoka kwa sababu ninayafuata yale maagizo ambayo Yesu ameyaacha kwamba niyafate.
Ni kitu gani kikubwa ambacho wewe unaweza kukifanya katika maisha yako?
Kikubwa.
Kikubwa
Yaani sidhani kama nina kitu kikubwa kwenye maisha yangu naweza nikakifanya zaidi ya kuhubiri.
zaidi ya kuhubiri ndio kitu kikubwa.
Ya kuhubiri. Yaani ndo kitu kikubwa kabisa kwenye maisha yangu.
Unataka kuhakikisha kwamba kuna mtu anatoka mahala anaipokea neema.
Yes.
Ni changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo katika utumishi wako na kuhubiri kwako?
Sisi mimi ninafahamu kwamba changamoto ni jambo fulani la kunisogeza tu mbele. Hizo zipo kwenye maisha, hasa kwenye huduma nakutana nazo nyingi tu. Kwa na habari ya kuna wengine wanaweza kukubali unachokifanya, mwingine asikubali, na yule asiyekubali kwa kweli kidogo ni changamoto. Lakini kama ukielewa nini maana changamoto, haisumbui sana, unasonga mbele. Na kubwa kwenye huduma niko nayo ni hiyo. Na pale unapokuwa unawapa watu ukweli, wengine wanashindwa kuelewa ukweli.
Hawataki kupokea ukweli.
Hawataki kupokea ukweli. Lakini zingine ni siri yangu tu mwenyewe.
Umewahi kutongozwa na wale waumini?
Jesus. Ipo.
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 Unaivuka vuka vipi wewe kama mtumishi? Kwa sababu kuna mtumishi ambaye anaendelea kufuatilia sahihi, amekuwa akikwama mara kadha wa kadha katika hilo eneo. Ni njia gani ambazo wewe uliweza kuzitumia ukavuka salama hilo eneo?
Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kila changamoto inayokuja ili kwamba kuivuka ni nguvu ya Mungu tu, na vile ninavyomtumaini na kumwambia Mungu kila changamoto inayokuja 1 2 3, na Mungu ananiwezesha.
Katika huduma yako ya utumishi ya uchungaji una umri gani tangu ulipoanza kupokea huo mwito mpaka leo?
Wito nimepokea muda mrefu kidogo, lakini kuanza sasa rasmi nina mwaka mmoja.
Rasmi mwaka mmoja.
Yes.
Na katika mwaka mmoja ni jambo gani kubwa ambalo limeweka alama hata sasa hivi lipo kichwani kwako katika huo utumishi?
Mimi kabla ya kuwa mtumishi nilikuwa mwimbaji. Nilikuwa mwimbaji. Na nilivyokuwa mwimbaji, kwa hiyo kitendo cha kutoka kwenye kuimba na kuanza kutoa neno, amini kuhubiri, ilikuwa ni mshangao fulani kwa watu wengi sana. Sababu wengi wamenizoea kuniita mzee wa sebene hivi na hivi. So mtu akija kusikiza leo anahubiri, anaambia watu Yesu 1 2 3 anaokoa, anaweza. Watu wanashangaa, lakini kwangu mimi ni kama alama kubwa sana. Kubwa sana, na kumwambia Mungu, kwa nini watu wananishangaa? Kwa nimekuwa vipi? Lakini kwangu mimi ninaona ni alama kubwa sana ambayo Mungu ameiweka.
Wow.
Kitendo cha kutoka pale kuja hapa kwangu ni alama kubwa sana.
Ndio.
Na kubwa mno, kubwa mno.
Sio ndogo.
Na naendelea kutafakari kila siku na naikumbuka, naona hivyo.
Kuna jambo umelizungumzia kwamba ulikuwa muimbaji. Unataka kuniambia uimbaji umeisha ndani yako?
Sidhani kama uimbaji unaweza kaisha ndani yangu.
Kwa bado unaendelea kuwa muimbaji?
Ninaimba.
Tutaendelea hapo. Turudi huko huko tena huko katika utumishi wako. Mtu akikutazama na kuta umepiga cheni, shati hiyo safi kabisa hapo, kidevu umekiachiachia kidogo hivi, minyo minyo yako, umepata challenge ya kiwango gani? Watu wamekuzungumza vipi katika muonekano wako?
Kwa wanaoelewa haiwapi shida.
Ndio.
Kwa mtu asiyeelewa kidogo inamsumbua.
Unamsaidiaje yule mtu ili aweze kupata uelewa mzuri?
Namsaidia tu, naambia kwa haya mambo ambayo unayaona kwangu mimi, wala sio dhambi. Ni swala la kawaida tu ambalo lipo.
Ndio.
Kwa sababu sidhani kama kuna kosa gani ambalo naliona kwamba kwangu mimi lipo. Kuvaa cheni, kuvaa shati mikono mifupi au shati ya rangi rangi.
Hiyo silver gold hiyo bro. King.
Silver.
Hiyo silver.
Yes.
Fedha na dhahabu ni mali.
Oh glory. Umemaliza?
Wow.
Sasa nikosaje kuvaa?
Unaweka vitu hivyo.
Aya, bado.
Alafu we ni kijana, mchungaji kijana.
Hii bado natupia kweli kweli.
Katika maisha yako umewahi kutumia sigara, bangi?
Namshukuru Mungu katika vitu ambavyo sijakufanikiwa kufikia hapo ni hivyo.
Ni hivyo vivyo.
Sijawahi hata siku moja, yes.
Hujawahi kulewa?
Hata siku moja.
Hujawahi kulewa?
Hata siku moja.
Mimi nikikuita wewe ni mlevi wa neno la Mungu nakosea?
Sasa umeongelea habari ya sigara, umeongelea habari ya sigara. Kwa akili yangu nikajua ni sigara hii, sio sigara unayohitaji kuileta wewe. Kama ukiniambia ni mlevi wa neno la Mungu, wa neno la Mungu, unaweza kuwa uko sahihi. Lakini sio mlevi wa kunja uso namna hii. Hiyo bado.
Unakuta vijana wengi sasa sura zimekuwa zinataka kufanana na mababu zetu wakati ni vijana.
Oho.
Sasa turudi hapo katika hilo swala hilo.
Ngula.
Wewe hujawahi kutumia sigara ya namna yoyote?
Kabisa.
Unawazungumziaje wale watumishi ambao wanatumika shambani mwa Bwana, nyuma ya hapo wanatumia hivyo vitu?
Kwani kuna watumishi wanatumia hivyo?
Wapo.
Mimi sijui. Sijajua kabisa.
Mchango wako, maono yako, mawazo yako na maoni yako ni yapi kwa watu wa namna hiyo?
Kwa hao wanaotumia, tuko madhabahuni. Tuko nyumbani mwa Bwana. Sisi ni kioo, ni barua. So vitu ambavyo havitakiwi kufanyika, mtumishi hustahili kuvifanya. Na kama kuna mtu anavifanya, yuko kimakosa. Kuanzia leo aache, amrudie Mungu, ambaye Mungu naacha hii kitu. Sawa?
Katika eneo ambalo umeweza kukwama ndugu yangu, wewe ni hilo. Achana na mambo yale ya kona kona, vile vitu ambavyo unaweza kuvifanya katika kona yako ya siri. Wanadamu tunaweza tusikuone, lakini Mungu aonaye sirini anakuona.
Yes.
Nipo na Pastor King anakuambia achana kabisa na hayo mambo ambayo unaweza kuyafanya kwenye kona yako ya siri.
Yes.
Ingekuwa kwa vipi? Najaribu kitu kutafakari, ingekuwa vipi kama unaingia katika mlango wa kanisa au mahala pa maabudio, pembeni inakuja screen ya kuonyesha kila kitu ulichoweza kukifanya kwenye kona yako ya siri all week.
Aibu sana. Aibu.
Ungetoka hapo mchungaji.
Sijui, kwanza sijui unajifichia wapi. Alafu inakuwaje? Yaani aibu, aibu. Ni aibu sana. Screen inashuka pale.
Tunamuona sasa Pastor King huyu hapa, praise God huyu wiki nzima.
Oh. Ai. Ah.
Na ndugu yangu anaitwa Dani Mbepera kajaa huyu hapo, wa hali ikoje?
Aya. Aibu sana. Aibu. Lakini
Nani angekuwa na uthubutu? Anyway, toke huko turudi sasa katika lile eneo la pili kabla ya kupokea mwito wa utumishi, uimbaji.
sawa.
Wewe bwana, hebu ilikuwa kwa vipi masi la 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 au miyagiko
Yaani naona kama wewe umejaribu kuimba hapo umepata shida sana.
sana sana,
Mimi kwenye nafasi hiyo brother sipataki shida.
eh?
Yaani kama ninakunywa juisi tu na samaki wa Kigoma.
Kama ugali basi wake mlenda unateleza,
Ayaba. Safi.
eh?
Yaani sipati shida kwa sababu tayari hiyo kitu ipo tu kwangu mimi.
Ilikuwa kuwaje ikawa King Masebene? Kwa nini isingekuwa King Groove?
Yes. Nakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa, kuna rafiki yangu fulani anaitwa mtumishi wa Mungu anaitwa Daniel Mbepera.
Naam.
Yule jamaa sitoacha kumtaja miaka yote katika maisha yangu. Toka nimefahamiana naye sasa hivi tunaenda karibia miaka 18.
Tangu muweze kufahamiana, safari yenu ilikuwa kwa vipi?
Kufahamiana.
Mkutana changamoto zipi?
Changamoto ni nyingi. Tunapishana maneno, tunarudi. Tunafanya 1 2 3, tunarudi na tunaenda, tunashauriana. Hapo umekosea, hapo umeka sawa, mpaka leo. Tunarudi kwenye kuimba. Kwa habari ya Daniel Mbepera. Nimemtaja kwa sababu gani? Wakati nimeanza kuimba alinisikiliza yule jamaa. Yule jamaa alikuwa na sikio la muziki kabla yangu mimi. Akaniambia bro, siku ya kwanza kabisa nimekutana naye studio mimi. Akaniambia bro, wewe kuimba unaweza. Lakini wewe slow sio mahali pake.
Wewe kuna nyimbo za haraka sebene unaweza. Nikamwambia mbona kama sielewi. Basi ndo rafiki ulipoanza akawa sasa ananituni. Unapita hivi, ukipita hivi, ukipita hivi, ukipita hivi. Bahati nzuri ile kitu ilikuwa ipo kabisa. Kwa hiyo alivyokuwa anaelekeza kwenye kabisa, aliona hiyo kitu.
Aliona sawa sawa. Akaona kwamba ndani yako slow unahitaji vitu vya mchaka mchaka.
Yeah. Ninaweza nikaimba slow, lakini siwezi kufika pale penyewe. Siwezi. Lakini akaniambia kwenye sebene unaweza ukafika pale na ukazidisha. Kwa sababu naiona ipo. Basi nikamsikiliza. Nikaanza kufuatilia, fuatilia, fuatilia. Nikajikuta tu nimefika mbali sana. Hata ukinipa nyimbo nyingine naweza nikaimba, lakini siwezi kuifikia yenyewe kama sebene. Kwa sababu mimi sebene hata nikilala, ukichana tu damu ninahisi humu kuna sebene.
Sebene. Yesu anipenda lelelele.
Sasa wewe una struggle.
Hebu tupe kidogo kwanza, maana
Kama duniani tuko hivi, kwa Baba itakuwaje? Kama duniani niko vile, kwa Rabbi itakuwaje? Relax.
unajisikiaje?
Safi sana. Ila hapa na enjoy.
Unajisikiaje wewe unavyokuwa na hivyo alafu mimi na struggle?
Pole sana kwa sababu najua hata nikikupa hii fanya. Wewe hujaambiwa sebene unaonekana.
Kama duniani ndo hivi, kwa baba itakuwaje? Chukua hiyo. Mimi as long bwana umeweza kunielewa kama hivyo, kwanza sio eneo langu. Tuendelee kidogo hapo. Unajua mambo yamekuwa mazuri sana.
Amina.
Una lipi ambalo unaweza ukawaambia wale ambao wanasikia kuwa na mwito katika eneo la uimbaji?
Naweza nikamshauri kama wito anausikia kabisa, swala la uimbaji linakuja, usilikatae. Likubali, lipokee, anza kulifanyia kazi. Chukua muda, kaa mbele za Mungu. Mungu atakuelekeza tu namna ya kufanya. Na cha muhimu ni muhimu kujua ni wapi ambapo umeitiwa katika uimbaji, kwa sababu uimbaji una uimbaji tofauti tofauti. Kuna watu wameitiwa kwenye slow kama hivi tulivyotoka kuongea, kuna sebene, kuna sauzi. So gundua sehemu yako ni wapi. Ukigundua sehemu yako ni wapi, fanyia mazoezi ile sehemu yako. Yaani utaona kitu kinaenda namna hii. Fanyia mazoezi sehemu yako. Ukijua kwamba mimi kwenye sauzi ninaweza, basi kwa maana sauzi hata kama slow unaweza kuimba. Na usiache kufanya mazoezi ya slow, fanya tu, lakini kubwa iwe ni sauzi.
Ni sifa ya wazi au ni jambo la maana sana kwamba kila mwanamuziki anatakiwa awe specific kwenye aina gani ya muziki ambao anaweza akaufanya?
Yaani hiyo ipo. Yaani ipo kwa mwanadamu yoyote, hata awe anaimba kama malaika yuko chini hapa duniani, miziki yote anaweza kaimba, lakini kuna sehemu moja tu anazidi sehemu zingine zote.
Ndio. Hiyo sehemu.
Yaani ipo yoyote mwanamuziki utakanitajia, awe wa duniani au muziki wa gospel, kuna sehemu mtu amebezi sehemu moja.
Ndio. Wow.
Hakuna miziki yote kama minne mitano yote ina level unapiga hivi. Uongo, haipo. Kuna mmoja tu amemzidi mwenzie.
Unawezaje kujipata sasa katika eneo lako kwa namna hiyo?
Yes. Unaweza ukajipata kwa sababu unajilinganisha. Unajilinganisha. Kwa mfano kama anaimba, kwa mfano kama anaimba South Dube. Sawa? Dube.
Kuna mtu mwingine sema Dube tu anaweza kukimbilia kwenye marasta yale na nini.
Hapana. Benjamin Dube mchungaji yule, pastor.
Benjamin Dube, askofu.
Askofu. Kwa hiyo ukimsikiliza, ukianza kumfuatilia, hapa hapa utasikia kuna watu wanakuambia, "Ai bwana, kuna South uko vizuri." Watu ndo wanasikia unachokiimba wewe. Watu wataanza blaza, kwenye slow ni mbaya. Wewe yani mbaya ndo amekusifia.
Yaani ukiimbaga sebene nabarikiwa. Nabarikiwa mno.
Basi unajikuta wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Alafu kuna namna hata wewe mwenyewe ukiwa katika kuimba, kuna sehemu na flow kweli kweli kuliko una enjoy, utajua hapa tayari.
Na una enjoy
Hapa ndo nyumbani kwangu.
nyumbani kwangu hapa.
Yeah. Haina haja ya kustruggle sana. Unajua tu, unaelewa. Unaelewa.
I say, ni mipango gani uliweza kuwa nayo? Tumeweza kusikia kina Don Moen kama vile ambavyo umetoka kuzungumzia Bishop Benjamin Dube, wakina Bella Kombo, wakina nani, wakina nani na waimbaji tofauti tofauti katika tasnia ya gospel wameweza kuandaa matamasha mbalimbali. Vipi Pastor King, kimya cha muda mrefu kinaashiria nini?
Unajua mimi wakati nimeanza, wakati miaka ya nyuma, mimi nimeitwa sana kwenye uchungaji muda mrefu sana.
Ndio.
Bado niko mdogo sana. Nilikuwa ninajua. Lakini Japo nilikuwa nimeitwa pia kwenye kuimba. Hasa kwenye kuimba mimi kibinadamu niliweka kipaumbele sana.
Ndio.
Lakini ilifika hatua niliona kabisa kuhubiri kwangu kuko mbele. Lakini pia wakati nina force kwenye kuimba, nilisikia kabisa sauti ya Mungu inanong'oneza, inaniambia fanya kwamba nilichokuambia cha kwanza, kuimba utaimba kama kawaida, iwe sehemu ya pili.
Iwe sehemu ya pili.
Sawa. Japo mimi kwa akili yangu nilikuwa nimeweka namba 1. Na mipango ambayo mpaka sasa hivi niko nayo ndani ya mwakani, yani mwaka kesho,
Ndio.
utasikia tu historia, habari ya tamasha ambayo nitakwenda kufanya.
Kuna kipi ambacho wasikilizaji wanaokufuatilia wewe King Pastor King watarajie kutoka kwako?
Habari ya uimbaji.
Naam.
Tarajia vitu vizuri sana. Tarajia vitu vizuri sana. King Davy nipo kwa wale mashabiki ambao wananifuatilia.
Ndio.
Na hata kama hawajanifuatilia kwa mara ya kwanza ndio unasikia leo. Tarajia vitu vizuri vizuri ambavyo vitakubariki. Kwa sababu kama ni mziki tunamshukuru Mungu, hiyo neema ametupa.
Naam.
Tunafahamu.
Kuna yule ambaye ndo kwanza siku ya kwanza na mara ya kwanza mama kufuatilia, anakupatapata vipi katika social platform na mawasiliano yako yako vipi kwa ushauri katika namna ya uimbaji na kwa ushauri au na sana kusikiliza neno, maombi na maombezi?
Sawa. Kwa namba za kawaida, naanza na namba ya kawaida. Ni 0717 30 75 76.
0717 30 75 76.
Yes.
Hiyo ni namba ya kawaida kwa namba ya WhatsApp.
Ya kawaida. Ya WhatsApp, yes.
Naam.
Kwa hiyo tukija Instagram, unaandika Pastor King TZ.
Instagram Pastor King TZ. Instagram Pastor King TZ.
Instagram.
Anakwenda kwa hilo jina
Tukija Facebook unaandika King Davy.
King Davy.
Yes.
Sasa King Davy hawapo zaidi ya 20 kweli?
Utaniona.
Anapata picha gani pale? Utampata mwenyewe, si ndio?
Utanipata mwenyewe ni mimi.
Anapatikana mwenyewe kama alivyo.
Yes.
Yes, hiyo ni Facebook.
Facebook.
Tukienda maeneo ya Twitter huko, YouTube, hali ikoje?
YouTube ukiingia pale ukiandika Gospel Inspiration
Gospel Inspiration.
unanipata.
Umepatikana vizuri.
Nzuri sana.
Wow. Zaidi ya hapo sina lingine ambalo ninaweza nikazungumza kabla sijaenda kumaliza interview yangu na Pastor King. Nipende kushukuru wewe ambaye umeungana pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka sasa, ambapo sina namna nyingine, inabidi nipishe vipindi vingine vitakavyoendelea mbele. Hatua yangu hatua yangu, kila siku mimi na wewe nitakupitisha maeneo yapo ambayo tutaweza kujifunza, tutaweza kuyachukua ili usibaki. Kama haikuhusu wewe, itamhusu yule ambaye yupo karibu yako. Chukua iko kitu mpaka wiki lijalo. Majina yangu ni Praise God. Bye bye.